Hapana, kuna kitu ndani mwako kinapaswa kikupeleke Tanzania, watu wa Uganda wafanikiwe, watu wa Marekani wakakusikia na wabarikiwe.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Get out of that four wall thing.
Amen.
Kuna uwezekano mpendwa, usibariki jirani na kitu, ukatembea kwa miguu, ukawa tu pale. Sasa kwa njia hiyo alikuona tu kama mtoto wa fulani, walivyokuwa wanasema, si huyu tu ni mtoto wa Yusufu hapa mkapenda.
Yeah.
Lakini kilichoko ndani mwako kinaweza bariki mtu kilomita 2 kutoka mahala uliko.
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wapendwa, chenye mimi ninaomba, hii idea ya sisi kuguza hii, kuguza hii, unaguza, you can never be a jack of all trade.
Yeah.
Hii dunia huwezi kuimaliza. Mimi ni fulani, uko pale. Mimi ni fulani, uko pale. Hapa kuna kuwa hii, uko pale. Utachoka, utaisha. We ni mwanadamu, nguvu zako sio za kiungu. Elewa the gifting in you. Shika hiyo barabara na Bwana atakupeleka mbali. Tumesema kuhusu mbegu. Tuko na miti dunia hii, miti za matunda. Mti kama ni wa apple, mti kama ni wa chungwa, mti kama ni wa ndimu, mti kama ni wa maembe. Sijawahi ona maembe yakazaa machungwa, yakaweka ati hii branch imeweka machungwa, hii branch imeweka ndimu, hii branch imeweka mapera, hii ingine iko na guavas, hii ingine iko na mapaipai. Hakuna siku ndimu inazaa tu matunda ya ndimu. Ukienda kwa huo mti ni matunda tu ya ndimu. Mahala chungwa limepandwa, utaenda tu pale na utafute machungwa. Mahala kuna maembe, utaenda tu kuchuna maembe.
Oh yes.
Kwa nini mpendwa? Ni Mungu peke yake mambo hayo yote yanaweza patikana kwake.
True.
But as human as we are, understand that there are limits for human beings. You can never be God.
Oh yes.
You can never be God. If you are an orange, let us come and pluck oranges from you.
Oh yes.
Only oranges. Kwa sababu kama wewe ni mwembe na unataka kunipatia ndimu, badala yake itakuwa hiyo vitu imechangamana mpaka nikikula hata haina ladha.
True.
Bwana atusaidie wapendwa, kama watumishi katika hii dunia ambayo Bwana ametupatia na ametupa ramani katika eneo hili. Ombi langu usiku na mchana ni kwamba anga ya mahala hapa ifunguke, mahala ambapo ameweka madhabahu yake kama haya, wacha yanene na madhabahu mengine yanayotoka kuzimu yakapate kuvunjika.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, hii huduma si ngumu, si ndio tunaifanya kuwa ngumu.
Yes.
Mimi nikiingia kwenye barabara ya huyu mpendwa vile ameitwa, mimi ninakuja katikati, anapata ugumu.
Yeah.
Nikiingia kwa barabara ya huyu, nataka kumtega aanguke. Nikishamtega, ninakutana na huyu, ninafurahi, ninacheka kwa sababu ameanguka. Hiyo haitupeleki popote. Wacha tukagundue zile siri ambapo the deposits in us, the giftings in us, those giftings were not meant for you and your family, they were meant for the world.
Oh yes.
Our God is not short of anything.
Yes.
He is full of every other thing that we desire to have.
Yeah.
And it is good, I began by saying, it is good to desire to be great.
Yeah.
How can you become great? You only become great when you discover the gifting in you, what God has deposited in you.
Yes.
Get to know and understand that the deposit in me from the Lord is meant to benefit the world, to make this world a better place, to bring God's glory down, to bring God's presence.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapo of God, they have become great after discovering them. Says that the great, rich, most place is the cemetery. Why? Because God's people die with their entire deposit. That which God deposited in them, they die with it and we bury them with that very same deposit.
Yeah.
They were never of great importance to the world. They lived around and they just left like that. They never left a mark. They never touched anyone's life. The deposit in them went away with them.
But that man of God encourages us that we should leave this world when we are empty. When we are empty. For us to leave this world, that the cemetery should never benefit anything from us, then we must discover who we are in the Lord, what the Lord has deposited in us, and our place on this planet Earth. Because I know the Lord who created me, He got me something. He has an assignment for me. And I'm still here. I'm going to live to the fullness of my years because I know I still have an assignment.
Oh, yes.
If I don't attend to the assignment, then I have no business being around.
Yes.
Blessed be the Most High.
Amen.
Blessed be the Most High.
Amen.
Asanteni wapendwa. Pole kwa kuwapigia kelele. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Asanteni, Bwana wabariki. Bwana atubariki. Bwana atubariki. Bwana atubariki.